إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فعن النعمان بن بشير رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب ويقول: أنذرتكم النار، أنذرتكم النار، أنذرتكم النار، فلو أن رجلا بالسوق لسمعه من مقامي هذا. عباد الله، Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi katika khutba zake za Jumaa alikuwa akiwakumbusha masahaba wake na kuwahofisha kutokamana na moto wa Jahannam, kwa sababu nafsi ya mwanadamu mara nyingi hupatwa na ghafla na kujisahau, na hakuna kitakachoisukuma nafsi ya mwanadamu katika kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kama kuijenga hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na adhabu yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sauti ya juu akikhutubu katika khutba ya Jumua, sahaba Nu'man ibn Bashir asema, nikamsikia akisema, andhartukumun nar, na waonya kutokamana na moto wa Jahannam. Akayakariri maneno haya mara tatu kuonyesha hatari ya adhabu ya moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ametuonya katika aya nyingi katika kitabu chake kutokamana na adhabu yake. Wattaqun nar allati uiddat lilkafirin, akatuambia tuogope na kuucha moto wa Jahannam walioandaliwa makafiri. Ibadallah, moto wa Jahannam watisha watu watakapokuwa katika uwanja siku ya Kiyama. Moto wa Jahannam utaburuzwa na malaika. Wajia yaumaidhin bijahannam, siku hiyo moto wa Jahannam utaletwa ukiwa kwa mbali, wakosefu waliomuasi Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani. Allah aeleza na kusema, idha ra'atuhum min makanin ba'id, ule moto utakapowaona wakosefu kutoka kwa mbali, sami'u laha taghayyudan wa zafira, watasikia kwa sauti Hasira za moto wa Jahannam na mgurumo mkubwa wa moto wa Jahannam, iyadhan billah. Wa idha ulqu minha makanan dayiqan muqarranin da'u hunalika thubura, na watakapoingizwa ndani ya moto wa Jahannam katika sehemu iliyo na dhiki, huku wamefungwa na masilisili, da'u hunalika thubura, wataomba mauti na maangamivu. Allah subhanahu wa ta'ala sema, la tad'u al-yawma thuburan wahida wad'u thuburan kathira. Hakuna faida yoyote kuomba mauti, msiombe mamoja, ombeni mara nyingi. Hawataipata rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala akieleza adhabu ya watu wa motoni kuwa kila wanapoadhibiwa ngozi zao zikaiva, watabadilishiwa ngozi mpya ili wazidi kuionja adhabu ya Jahannam. Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha, kila zile ngozi zikiiva watabadilishwa na kupewa ngozi nyingine. Liyadhuqu al'adhab, ili waionje adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, makazi mabaya yaliyoje ndani ya moto wa Jahannam. Watakuwa watu wa motoni, maneno yao baina yao ni kulaaniana. Kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha, kila kundi likiingia ndani ya moto wa Jahannam litalaani kundi lingine. Hii ndiyo hali ya watu wa motoni, iyadhan billah. Lahum min fawqihim dhulalun minan nar wa min tahtihim dhulal dhalika yukhawifu Allahu bihi ibadahu ya ibadi fattaqun. Watakuwa na matabaka ya moto wa Jahannam na moshi wa moto wa Jahannam juu yao na chini yao. Kwa haya Allah subhanahu wa ta'ala awahofisha waja wake ili warudi kwake. Ya ibadi fattaqun, enyi waja wangu niogopeni, kwa sababu adhabu yangu ni kali mno. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulihil amin Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd, faya ayuha nnasu ibadallah. Vile utakavyostarehe katika huu ulimwengu, pale atakapoadhibiwa yule aliyekuwa na starehe kubwa ndani ya huu ulimwengu, wallahi atasahau starehe zake zote katika huu ulimwengu. An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يؤتى يوم القيامة بأنعم أهل الدنيا فيغمص في النار غمصة ثم يقال يا ابن آدم هل رأيت خيرا قط؟ هل مر بك نعيم قط؟ فيقول لا والله. رواه الإمام مسلم. Mtume sallallahu alaihi wasallam akieleza uhakika wa jambo hili wasema, siku ya kiyama ataletwa yule aliyeneemeka zaidi katika watu wa dunia miongoni mwa watu wa motoni. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala ataamrisha achochwe peke yake katika moto wa Jahannam. Hajaingizwa ndani ya moto wa Jahannam, ataingizwa mara moja na kutolewa. Kisha ataulizwa, ya ibna Adam, ewe mwanadamu, hal raaita khairan qat, ushawahi kuona khairi wewe katika maisha yako hata mara moja? Hal marra bika na'imun qat, isha kupitia wewe starehe hata kidogo? Fayaqulu la wallah, Atasema la wallahi, sijawahi kuwa na kheri wala sijawahi kuwa na starehe katika maisha yangu. Huyo amechochwa tu mara moja katika moto wa Jahannam. Fa kaifa billadhi yu'adhabu fi an-nar ibadallah, vipi yule anayeadhibiwa ndani ya moto wa Jahannam ibadallah? Na'udhu billahi minan nar ibadallah. Hakuna atakayeokoka na moto wa Jahannam isipokuwa yule aliyekuwa na hofu katika hii dunia na kuogopa na kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin famanna Allahu alayna wa waqana adhab as-samum inna kunna min qablu nad'uhu innahu huwal barrur rahim. Haya ni maneno ya watu wa peponi watakapoingia peponi katika starehe zao, watakuwa wakiangaliana wakizungumza baina yao, kisha watasema maneno haya, inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin, hakika sisi huko nyuma duniani tulikuwa na hofu sisi na jamaa zetu, tuogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Famanna Allahu alaina wa waqana adhab as-samum, kwa ile hofu tuliyokuwa nayo Allah subhanahu wa ta'ala akatufanyia ihsan, akatuokoa kutokamana na mvuke wa moto wa Jahannam. Inna kunna min qablu nad'uhu, huko nyuma tulikuwa tukimuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala, na katika sababu kubwa za kuokoka na moto wa Jahannam ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kuepusha na moto huo. Innahu huwal barrur rahim, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwema tena mwingi wa rehma. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ameturehemu sana, akatuonya na adhabu yake katika kitabu chake, na mtume wake sallallahu alaihi wasallam hakuacha njia itakayotukaribisha na pepo ya Allah na njia itakayotuweka mbali na moto wa Jahannam isipokuwa akatufundisha mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kwa huruma aliyokuwa nayo juu ya umma wake. Basi hatuna sisi isipokuwa kufuatilia maamrisho ya Allah na kujiepusha na yale aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalika yukhawifu Allahu bihi ibada ya ibadi fattaqun. Vitisho hivi ametuletea Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake ili tupate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.